AM Online TV.
Lengo la mkusanyiko huu wa leo ni kuzidi kuitambulisha jumuiya ya WECO na kuzindua kampeni ya kushajihisha kutoa sadaka zetu katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mwaka huu wa 2024 sawa na mwaka wa 1445 Hijiria, walioipa jina la Marhaba ya Ramadhan. Hii inaonyesha nia ya dhati walionayo watendaji wa jumuiya hii katika kulifikia lengo lao kuu la kuisaidia serikali katika kutatua changamoto zilizomo katika jamii zikiwemo za kiuchumi na kielimu. Sote ni mashahidi na tumejionea ni kwa kiasi gani jumuiya hii imepania katika kuwasaidia mayatima, kutoa sadaka wakati wa mwezi wa Ramadhani na kwa wasiojiweza, kutoa mafunzo na mitaala mipya ya kuanza ujenzi wa kituo cha elimu. Ndugu zangu, mambo yote haya ni muhimu kwa ustawi wa jamii yetu, jamii ambayo kila uchao inagubikwa na matatizo ya kila aina. Kuweza kuyafikia malengo haya na kukamilisha miradi hiyo waliotueleza, pana haja kubwa ya kushirikiana na jumuiya hii ili tuweze na sisi kufikia lengo lililokusudiwa.
Kiukweli hili jambo tunaloliona hapa, kwanza nilitaka sote tuelewe kama ni jambo ambalo kila mmoja wetu, kama waliotangulia kusema mashekhe zetu, lina mlazim, maanake halina hiari. Hili ni la mlazim kila binadamu au kila Muislamu. Hatuna hiari kwa hili, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu. Mambo ya kusaidia mayatima na maskini kwa ujumla ni wajibu wetu. La pili, nilitaka kuzungumza kuwa hili suala tusilichukulie kama ni la upande fulani kwa ajili ya jina. Hili jina kidogo mtu akiona anaona labda ni watu wa Wete wanafanya jambo hili na limekusudia kwa jamii ya Wete. Nadhani itakuwa si sahihi. Hili suala kama tunavyoliendesha tokea mwanzo, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuende nalo kama tulivyolianza. Ni suala ambalo tunaendesha kwa ajili ya jamii yote ya Zanzibar, na inshallah ikiwezekana tunaweza kwenda hata nje ya Zanzibar, lakini kwa sasa tunafanya masuala haya kwa jamii ambayo ya Unguja na Pemba.
Hatuna ubaguzi katika kushirikisha wachangiaji. Yoyote mwenye lengo la kuchangia anaruhusika kuchangia. Hatuna mipaka katika kusaidia wanaohitaji. Kinachozingatiwa ni uwezo tu basi. Kila uwezo ukiongezeka na maeneo na idadi ya wanufaika itaongezeka ndani ya Zanzibar na hata nje ya Zanzibar. Vipaumbele vyetu kama jumuiya ni ustawi wa jamii, afya na mazingira, elimu na mafunzo ya amali. Walengwa wa WECO ni kama ambavyo tumetangulia kusema, ni wagonjwa hospitali, wenye mazingira magumu ya maisha, lakini pia waliopata majanga na maafa mbalimbali, na watu mbalimbali ambao ni makundi maalumu ambao wana mazingira magumu katika jamii.
AM Online TV.